Wakichangia katika mjadala huo ambao unaingia siku ya tatu, Mheshimiwa Saidi Kubenea, mbunge wa Ubungo, amesema katika bunge la 10 moja ya mambo makubwa yaliyoamuliwa ni sakata la fedha za escrow, lakini yapo maamuzi ambayo hadi sasa hayajafanyiwa kazi na hivyo dhana ya utawala bora inakuwa haipo.
Kulipitishwa maazimio hapa juu ya fedha za escrow, tume zikaundwa, majaji ambao walituhumiwa kuhusika na kashfa ya escrow wakaundiwa tume za uchunguzi, ilitangazwa. Mawaziri wanne wakajiuzulu katika bunge hili, wenye viti wawili wakajiuzulu wa kamati za bunge. Serikali ikasema inaunda tume, lakini tume ya majaji haikuundwa. Mawaziri waliojiuzulu, mmoja Profesa Sospeter Muhongo amerudishwa katika bunge hili akiwa waziri.
Aidha, Mheshimiwa Mbaraka Dau, mbunge wa Mafia, amesema kuna visiwa vya Shungili mbili ambavyo wameuziwa wawekezaji kinyume na taratibu, huku Mheshimiwa Jerome Bwanausi, mbunge wa Lulindi, akitaka watendaji kuwa wabunifu wa vyanzo vya mapato.
Kisiwa cha Shungimbili kimebinafsishwa au sijui niseme kimeuzwa au sijui niseme kimekodishwa bila ya serikali ya wilaya kuwa na habari. Ninamuuliza mkurugenzi, anasema hana taarifa. Ninamuuliza DC wangu, anasema hana taarifa.
Baadhi ya watendaji wengi hapa nchini wanashindwa kuwa wabunifu wa vyanzo. Sababu tu ni kwa sababu wenyewe wanaendelea kupata riziki yao kwa maana ya mshahara, wanaendelea kupata pensheni baada ya kustaafu. Wako tofauti kabisa na taasisi za binafsi.
Awali katika mjadala huo, Mheshimiwa John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini, amesema kitendo cha polisi wa kutuliza ghasia maarufu kama FFU kuingia ndani ya ukumbi wa bunge kuwadhibiti hakikuwa sahihi.
Mambo yaliyofanyika siku za hivi karibuni hapa bungeni ya polisi kuingia ndani ya bunge wakiwa wamevaa headgear, mabunduki, si mipini, kujaribu kupiga wabunge waliokuwa hawana silaha. Nikagundua kwamba hata Idi Amin, hata Adolf Hitler hakuwahi kuingiza polisi kwenye bunge kujaribu kupiga watu wanaopinga.
Kauli hiyo ilipingwa na Mheshimiwa Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera, ambaye alisema kitendo cha polisi kuingia ndani ilikuwa ni sawa, kwani polisi wanaweza kuingia sehemu yote kwa lengo la kuimarisha usalama.
Polisi ukimuona mahali popote kaenda kama field force, ujue ameitwa na watu wa eneo hilo. Wabunge tuache tabia ya kuwaita polisi. Ukifanya fujo unawaita polisi, na polisi wameshaingia kanisani wakati wa mgogoro ule wa dayosisi ya pale, polisi wameshaingia msikitini wakati wa fujo, polisi wameshaingia bungeni baada ya wabunge wa upinzani kuanzisha fujo.
Askari wanaweza kulazimika kuingia humu ndani ili kutuliza ghasia na fujo. Kwa hiyo kuingia kwa askari siku ile mule ndani ilikuwa ni halali kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria ya mamlaka, haki na kinga za bunge na kwa mujibu wa kanuni za bunge hizi.
Ni katika bunge hili la 11 na mkutano wa pili kikao cha 7 ambapo waheshimiwa wabunge wameendelea kujadili hotuba iliyowasilishwa bungeni hapa na waziri wa fedha, ambapo waheshimiwa wabunge wameendelea kutoa mawazo, mapendekezo na mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja nyingine yanaweza kulisaidia taifa hili kufanikisha mipango na malengo iliyojiwekea. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.